Mheshimiwa Rais wetu amekuwa akisisitiza swala zima la utamaduni wa taifa letu. Ndugu zangu, vyombo vya habari mna role kubwa sana kuhakikisha utamaduni wa taifa letu haui distorted, kuhakikisha kwamba misingi ya taifa letu haipotei, kuhakikisha kwamba utandawazi hauendi kuharibu utamaduni wa taifa letu. Watanzania tuna utamaduni wetu. Watanzania tuna vyakula vyetu vya asili. Watanzania tuna mavazi yetu. Watanzania tuna miiko yetu. Ndugu zangu wanahabari, kama ninyi wamiliki wa vyombo vya habari mtasimamia kwenye vyombo vyenu, mtahakikisha vyombo vyenu havitokuwa chanzo cha kubomoa utamaduni wa taifa letu, mtakuwa mmebariki moyo wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kila siku akitamani taifa letu lirudi kwenye misingi ya utamaduni wetu. Pamoja na utandawazi, lakini lazima tuwe na mipaka. Lakini lazima pia tuwe na vipindi vya kuwarejesha vijana wetu tulikotoka. Tuna historia ya taifa letu. Baba wa taifa alifanya kazi kubwa sana. Taifa hili lilikombolewa kupitia upendo wa waasisi viongozi wetu wa taifa hili na jinsi ambavyo wameshirikiana na mataifa mengine. Ni taifa hili limejengwa kwenye misingi ya upendo. Haya ndiyo ambayo tunategemea kupitia utamaduni wetu tukayahubiri. Tunategemea tatizo la wapi tuvae nini kwa taifa hili. Ninyi vyombo vya habari mtatusaidia. Pamoja na kwamba wizara yetu inaandaa mwongozo wa kimaadili wa taifa na kuboresha, inategemea miongoni mwetu pamoja na wamiliki hamridhishwi na jinsi ambavyo taifa letu sasa limefikia katika hatua ya maadili ya taifa letu. Nafahamu kuna masuala ya ubakaji ambayo hatukuwahi kuyasikia mwanzoni, ulawiti wa watoto wadogo, ushoga, usagaji, mambo mengi hayo yanaendelea kwenye taifa letu. Nadhani haya sio misingi ya taifa letu. Kama tutaongea bila kuogopa kwa Watanzania kwamba haya mambo mnafahamu yanaathiri kiasi gani taifa letu, jinsi tunavyo behave, jinsi tunavyovaa, wakati gani, kwa sababu gani, mitandao yenu ya jamii mkiadhibiti, naamini mna role kubwa sana. Ndio maana nimefurahi sana ndugu zangu kuwepo mahali hapa ili niasisitize haya. Sio kwamba hayakusemwa, lakini ninyi mfahamu kama chombo chako unachokimiliki kinaweza kikao kinaweka video ya utupu kwenye mitandao, na pia watoto wetu manyumbani wakazi access, tuna distort taifa letu. Kwa ndugu zangu, sisi tunawategemea. Nafahamu kupitia BASATA tuna regulate, tuna cheki kazi zetu za wasanii, lakini sio wote ambao wanapitia BASATA, mnafahamu. Na wasipopitia BASATA watapita kwenu kwenye vyombo vyenu. Mtusaidie. Nimefurahi kusikia kwamba mnazungumzia haya ikiwepo fake news, lakini sasa wakati mnaangalia hayo, angalieni maadili ya taifa letu yapoje, ili na ninyi mtusaidie kuyadhibiti huko, kwa kuwa taifa letu hili ni la kwetu sote, na ninyi kila mmoja ana nafasi ya kuijenga na kuilinda. Kwa hili nimeona nisisitize. Sanaa zetu, tuna sanaa nne. Hizi sanaa zote tunazisimamia kupitia BASATA. Wenzetu wana muziki wanafanya vizuri, mnafahamu. Bila muziki hata kazi yote hatuwezi kufanya. Tukiwa misibani tunahitaji kuomboleza kwa nyimbo zetu za vijana wetu. Tukiwa kwenye matamasha yetu tunahitaji vijana wetu. Wanatuburudisha, wanatuchangamsha, wanatuelimisha. Lakini pia ni kweli sanaa hizi lazima tuzisimamie. Hatumzuii mtu kuelimisha jamii kwa chochote, lakini je, hicho anachokielimisha amekiambatanisha pamoja na utamaduni wa taifa hili? Lakini kwetu sisi wakiteleza wanafikia mikononi mwenu. Ninyi ndio wa kutusaidia.
Nafahamu Dr. Jabir kupitia TCRA na kamati ya maudhui. Mwanzoni tulifanya nao kazi pamoja. Naamini ile kamati inafanya vizuri. Niombe ile kamati iendelee kufanya vizuri, scrutinize, iangalie ni kitu gani ambacho kinakwenda kwa Tanzania. Tukiyafanya haya, hata mwingine akipiga kelele kwamba anaonewa, lakini sisi wa Tanzania tuseme kwamba hili taifa ni la kwetu, tunahitaji kulilinda, tunahitaji kulinda vizazi vyetu. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tunawategemea. Sanaa zetu, sekta zetu zinawategemea. Masuala ya hakimiliki na mengine yote ambayo wizara zetu hizi mbili tunazisimamia, mmezungumza pia. Ni mategemeo yangu kwamba wenzetu wa COSOTA watakuwa wamezungumza nanyi kuhusu kipengele cha kukusanya mirabaha. Mmeona mwaka jana tulitoa mirabaha kwa wasanii wetu. Bado tuna kazi ya kufanya kuhakikisha vyombo vyote vya habari mnatusaidia. Iwe ni redio, iwe ni television za mitandaoni, za wapi, lakini Dr. Jabir pamoja na timu yako ya TCRA tunategemea kwamba jambo hili mtakuwa mmelizungumza, na kama bado panahitajika kueleweshana zaidi, mirabaha hii tunaikusanya vipi, zile checklist za nyimbo au kazi za sanaa ambazo zinachezwa kwenye vyombo vyenu, jinsi gani ya kuziratibu. Sisi kama wizara tutakuwa tayari kuendelea kukutana na wadau hao wa habari ili kuhakikisha kwamba mnatuelewa, ili mwisho wa siku vijana wetu wanaojihusisha na sanaa wapate haki zao, wapate haki zao za kisanaa, kwa ninyi kutusaidia kuratibu ni kazi zipi za sanaa ambazo zimechezwa au zimeonyeshwa kwenda kwenye umma kupitia vyombo vyenu. Mwaka jana wenzetu wa COSOTA walifanya kazi na ninyi, na mnafahamu bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika bajeti hii ambayo sasa ya 2022/23 tulipitisha sheria ambako tulianzisha CMOs ambazo zitakwenda kusanya mirabaha, na kanuni tumeshamaliza. Niwajulishe tu imeshatoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali na waziri wetu tayari kusaini na kufanya yale marekebisho. Tutangaze sasa kwenye gazeti la serikali iwe tayari kwa matumizi ya umma. Wadau wakubwa tunaowategemea ndugu zangu ni ninyi. Nafahamu si vyombo vyote vina muscles za kifedha na kwamba bado ni vichanga vyombo vyetu vya habari. Nitegemee kwamba vikao vyetu vya pamoja na TCRA tutaendelea kukutana ili kuona ni vyombo vipi ambavyo vinaweza, kwa sababu mwisho wa siku tunapotumia kazi hizi za wasanii wetu lazima pia tuwatie moyo kwa baadhi ya michango kuhakikisha kwamba wanapata gawio ambalo kwao kazi hii ya sanaa ni ajira. Kwa hiyo ndugu zangu, nitegemee muondoke na hili pia. Mwaka jana tuwashukuru wale ambao vyombo ambavyo vilitukusanyia mirabaha, vilitukusanyia kazi za sanaa ambazo zimekuwa played katika vyombo vyao. Wale ambao hawakupata zile checklist, naomba basi muondoke na ujumbe huu kwamba kupitia COSOTA tutaendelea kuwafikia ili mpate zile checklist ya namna gani ya kazi zipi ambazo zimechezwa au zimetumika katika vyombo vyenu, mtupatie ili mwisho wa siku na sisi upande huu tuwapatie haki zao hawa vijana wetu wasanii ambao kazi zao zimetumika katika vyombo vyenu vya habari. Kwa hiyo tutegemee kwamba tutaendelea kushirikiana katika maeneo haya na vikao vyetu hivi havitokuwa mwisho, ili mwisho wa siku tufanye kazi kwa pamoja. Kwa upande wetu tuko wazi muda wote, tunapenda kushirikishana. Kama kuna mahali mtu anakwama, basi tuzungumze kwa nini anakwama, na tukishaelewana jambo hili litakuwa jepesi sana. Napoelekea kuhitimisha hotuba yangu fupi, nitumie fursa hii kuwapongeza bodi ya management ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA chini ya uongozi makini wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mhandisi Othman Sharif Hatib na mkurugenzi mkuu ndugu yangu Daktari Jabir Bakari pamoja na timu yote ya maandalizi ya mkutano huu. Hongereni sana TCRA kwa jambo hili. Ni jambo kubwa na naomba tuwapigie makofi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sekta ya utangazaji ni sehemu ya sekta kuu tatu za mawasiliano Tuna sekta ya mawasiliano ya simu na internet, tuna sekta hii ya utangazaji na maudhui, lakini tuna sekta ya posta na vipeto. Kwenye hii sekta ya utangazaji tunawatoa huduma 787 ambao inahusisha redio za kijamii ambazo kwenye mifumo yetu na takwimu zetu ziko 8 hadi kufikia Desemba hii 2022. Tuna televisheni mtandao 389, tuna redio mtandao 8, tuna online media service forum blogs 72, tuna ukusanyaji maudhui mtandaoni mmoja, tuna cable TV pia 53, tuna radio 212, tuna television 33, lakini pia tuna wasambazaji wa maudhui kwa njia ya satellite wawili, tunatoa maudhui ya kulipia 6, na tuna kituo cha kupokea maudhui ya satellite kimoja, lakini na maudhui ya utangazaji ardhini viwili. Kwa ujumla watoa huduma kwa 787. Kwenye hadhara hii wapo ambao ni owners wa hizi kampuni au shughuli mbalimbali za biashara, lakini tumekaribisha wenzetu upande wa elimu, vyuo vikuu wako hapa, wanafunzi ambao ndio wanazalisha watu wanaokuja kwenye sekta, lakini tuna watu wa COSOTA, tuna BASATA na wadau wengine wengi. Shughuli hii inapaswa kufanyika kila mwaka, lakini kwa sababu ambazo hazikuweza kuzuilika kwa takriban miaka 4 hivi 5 ilikuwa haifanyiki, lakini tumerudisha tena kuanza kufanyika na tumeanza nayo mwaka huu. Ni shughuli ya siku mbili. Imehusisha jana kwa mfano mjadala mrefu sana ulikuwa ni kuhusu maudhui, kwa sababu teknolojia imebadilika, mambo yanayotokea kwenye utangazaji yamebadilika, lakini theme kubwa ni upelekaji wa maudhui kwenye jamii. Kwa hiyo jana tumekuwa na discussion ndefu sana, lakini kama ulivyoona nje upande wa mabanda kule, kuna display za huduma mbalimbali zinazotolewa na hizi ni kampuni nilizozitaja hapa, lakini pia kuna display inayoonyesha teknolojia mpya inayokuja ya radio digital broadcasting itakavyokuwa na ni jinsi gani ambavyo tunapaswa tujiandae. Kwa mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku ya pili ambapo tunaendelea na mada, na leo asubuhi tulianza na mada ya fake news na madhara yake na zinavyotokea na uwajibikaji kwa sisi ambao tunahusika kwenye hiyo ecosystem. Mada iliyokuwa inataka kuendelea hapa ilikuwa ni mikakati ya kuandaa maudhui ya ndani inatakiwa iende vipi, na ndio maana pia tuna wenzetu upande kutoka university wako hapa. Jana mbali na maudhui tuligusia pia eneo la haki miliki, nalo lilisurface sana. Kwa ujumla wake ni kikao ambacho kinatuweka pamoja kubadilishana mawazo kwenye mambo mbalimbali, lakini hiki ni mara moja kwa mwaka, lakini tunavyo vikao mbalimbali, vikao kazi ambavyo tunakaa na kuona jinsi gani tunatekeleza haya mambo ambayo tunadiscuss katika level hii. Kama utakumbuka Mheshimiwa Waziri, mwaka juzi 2021 somewhere in May tulikuwa na kikao kikubwa sana ambapo tulikutana kujadiliana issues, changamoto mbalimbali ambazo zipo kwenye subsector hii na ambayo matokeo yake yalikuwa ni maboresho makubwa sana ya regulation, kanuni 4 ambazo zilihusisha pia kushusha hata na bei kwenye baadhi ya leseni, kuondoa uhitaji wa leseni kwenye baadhi ya maeneo. Kulikuwa kuna blogs kwa mfano nini zilikuwa zinahitaji leseni, tukaondoa. Kwa hiyo ni vikao ambavyo vinazaa marekebisho pia makubwa ya utendaji wetu wa kazi na kuleta maboresho makubwa kwenye subsector, lakini hatimaye kuleta ufanisi ambao unatakiwa.